Ya ustawi wa majani chai KTDA imechukua mkondo mpya baada ya baadhi ya wakurugenzi katika shirika hilo kuunga mkono uchunguzi unaoendelea kubaini madai ya usimamizi mbaya dhidi ya wakuu wa KTDA. Wakurugenzi hao wameiomba serikali kukaza kamba kuhakikisha kuwa wahusika wa madai hayo wametiwa mbaroni, wakati zaidi ya wakulima 600,000 wa majani chai wakilazimika kusubiri kwa siku au wiki kadhaa kupokea malipo waliotarajia kupokea leo. David Muthoka na kina cha taarifa hiyo.
Wiki moja tu baada ya wapelelezi wa DCI kuvamia makao makuu ya shirika la ustawi wa kilimo cha majani chai KTDA kuchunguza madai ya usimamizi mbaya, baadhi ya wakurugenzi wapya katika shirika hilo wameunga mkono uchunguzi huo. Wakurugenzi hao sasa wakitoa wito kwa serikali kutolegeza kamba kuhakikisha kuwa wahusika wanakamatwa.
Tuna support government 100% kwa sababu wale ambao wanasimamia KTDA ile utapeli wamekuwa nayo imefika mwisho.
Serikali ilienda pale juu because hapo ndio kuna shida. Because hao watu unaona wakimanage factories, direction wanapata kutoka juu.
Haya yanajiri huku ngoja ngoja ya malipo kwa zaidi ya wakulima 620,000 wa majani chai ikikithiri. KTDA ilipaswa kutoa malipo hii leo, lakini katika taarifa kwa wanahabari mnamo Alhamisi ilidai kuwa haingeweza kutokana na uchunguzi uliositisha shughuli kwa siku kadhaa katika makao makuu ya shirika hilo. Migogoro katika KTDA ingali inatokota licha ya kuandaliwa kwa kura katika baadhi ya viwanda vya majani chai kwa lengo la kubadilisha usimamizi, huku baadhi ya wakulima haswa wanaoegemea upande wa waziri wa kilimo nchini Peter Munya wakishikilia kuwa ipo haja ya safisha safisha uongozini. Upande mwingine umekuwa ukipinga vikali kura hizo. Malumbano haya yalishika kasi baada ya Rais Uhuru Kenyatta mwezi Machi mwaka jana kuamuru mabadiliko kwenye usimamizi wa ngazi ya juu ya KTDA chini ya siku 60. Hii inafuatia kilio cha wakulima wa chai waliolalamikia kucheleweshwa kwa malipo ambayo walidai ni duni, pamoja na panda shuka za mara kwa mara za bei ya majani chai. Lakini wakuu katika shirika hilo walienda mahakamani kusitisha kura hizo, na licha ya mahakama kuweka kikomo, kura zenyewe zimekuwa zikiendelea katika maeneo mbalimbali. David Muthoka, TV47.